Bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku ameahidi kutowaangusha Watanzania kuelekea katika pambano lake dhidi ya bondia Abdo Khaled kutoka nchini Misri. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku ameweka video ya kupromoti pambano hilo ikimwonyesha akijiandaa na mazoezi na kisha kwenda katika milima na kuendesha baskeli katika mazoezi hayo ambayo yanaisha bila shaka usiku wa manane na kutamka maneno haya.
Mako Dinda, Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, tipu mchanga, tipu kokoto. Abdul Khalid, karibu Tanzania. E bwana, tukutane Mtwara. Imeisha hiyo.
Akiweka video hiyo, bondia Twaha Kiduku ameambatanisha na maneno yanayosema kwamba Mako Dinda, Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, shosho, sitawaangusha wadau wangu, inshallah tukutane Mtwara Septemba 24 mwaka 2022, akiandika hivyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na watu mbalimbali wakitoa maoni yao mara baada ya kuweka tangazo hilo. Nikukumbushe tu bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku anapambana na bondia Abdul Monem Karidi, na nikukumbushe pia rekodi za bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku kuelekea katika pambano hilo kubwa kabisa. Twaha Kiduku ni bondia mwenye nyota mbili nchini Tanzania katika uzito wake wa super middle, ni bondia namba 1 nchini Tanzania kati ya mabondia 29. Kidunia ni bondia nambari 94 kati ya mabondia 1402, lakini pia ana umri wa miaka 30 kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec. Lakini pia ameshacheza jumla mapambano 28. Katika mapambano ya 28 ameshinda mapambano 19 huku mapambano 8 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano 8 na pambano moja akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja. Pambano lake la mwisho ni lile alilocheza na Alex Kabangu, pambano lililofanyika tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2022 na alimtandika Alex Kabangu katika pambano hilo. Anakumbukwa kwa mapambano yake na Abdullah Pazi. Ameshacheza mapambano yake na Abdullah Pazi au Dullah Mbabe mapambano matatu, mawili akishinda Twaha Kiduku na moja wakitoka sare. Pambano la mwisho ni lile ambalo alicheza na Dullah Mbabe alilocheza tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2021 na alimtandika Dullah Mbabe katika pambano hilo na Twaha Kiduku akaondoka na gari aina ya Crown katika pambano hilo. Sasa anakwenda kukutana na bondia huyu kutoka nchini Misri, Abdo Khaled aka Monster, anafahamika hivyo huko nchini Misri. Ni mzaliwa wa Tanta huko Misri, lakini kwa sasa ana umri wa miaka 21 na kwao huko nchini Misri ni bondia namba 1 kati ya mabondia watano katika uzito wa super middle, lakini kidunia ni bondia nambari 259 kati ya mabondia 1402. Anakwenda kupigana na Twaha Kiduku katika pambano hilo. Ana nyota 1.5 kama nilivyokuambia. Ameshacheza jumla mapambano 12. Katika mapambano hayo 12 ameshinda mapambano 7 huku 6 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano 4 huku mawili akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja. Monster huyo au Abdo Khaled anakwenda kupambana katika pambano hilo ambalo litaonyeshwa live na kituo cha Azam TV kule mkoani Mtwara. Pambano hilo litafanyika. Pambano lake la mwisho alipigwa huyu na Stefan Fondio, ilikuwa ni mwaka huu mwezi wa 6 tarehe 4, lakini pambano lake lingine la hivi karibuni lilofanyika mwezi wa 5 tarehe 14 alicheza na Mustafa El Hosari na alifanikiwa kumtandika bondia huyo kwa TKO ya raundi ya 6 katika pambano lililokuwa na raundi 12. Anakwenda kupigana na bondia Twaha Kiduku Septemba 24 huko mkoani Mtwara, na pambano hilo litafanyika na mabondia mbalimbali pia wataweza kumsindikiza Twaha Kiduku, kama bondia Kari Mandonga, yeye atapanda ulingoni siku hiyo na bondia Sarim Amberi. Pambano lingine la utangulizi ni lile la Francis Miyeyusho atapambana na Adam Lazaro. Francis Miyeyusho aka Chichi Mawe kutoka Kinondoni. Ayub Mwakina atapambana na Shaban Rajab. Nasra Msami atapambana na Halima Bandora. Lakini pambano lingine itakuwa ni kati ya Emiliana Polino atapigana na Osama Arabi. Bosco Bakari atapigana na Maliki Deo. Pambano lingine itakuwa ni kati ya Isa Maneva atapigana na Agustino Alex. Joseph Mchapeni atapigana na Pasco Manyota. Arto Kienga atapigana na Ibrahim Tamba.
Selemani Galile atapambana na Shabani Ndaro. Bila kusahau Mrisho Mzezele atapigana na Jamali Kunoga katika pambano hilo la usiku wa ubabe kama linavyofahamika hivyo. Na pambano kubwa kama nilivyokuambia ni la Twaha Kiduku kutoka nchini Tanzania na Abdo Khaled kutoka nchini Misri. Mapambano ya utangulizi ni hayo. Maarufu ni ile la Karim Mandonga, lakini pia Francis Miayusho ama Chichi Mawe pia atapigana katika pambano hilo la Septemba 24 huko Mtwara nchini Tanzania. Sasa nikusomee maoni ambayo wameandika watu mbalimbali kupitia katika ujumbe huo wa bondia Twaha Kiduku akiwaambia mashabiki wake kwamba Mako Dinda, Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, shosho sitowaangusha wadau wangu, inshallah tukutane tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2022, na kuweka video ikiwa inaonyesha kupromoti pambano hilo. Watu mbalimbali wakimtakia kila laheri, kila hatua dua. Anajiita Msauzi TZ huyu akiandika hivyo. Hi people, kila laheri kwako, akiandika official Joseph Msafi. Ubabe ubabe, ameandika Medi Fashion House huyu. Mwingine anasema kwamba mwamba shosho, anaitwa Abi Mruguru akiandika hivyo. Kila hatua dua tupo na wewe Twaha Kiduku, anasema anajiita Ude Boy. Mwingine katika ukurasa huo wa Instagram wa Twaha Kiduku anasema inshallah ikawe heri kwetu, anaandika hivyo, anaitwa Kijukuu TZ. Mwingine anasema kwamba Chapa Kazi Boy ameandika, anaitwa Saidi Mahamudu, anajiita hivyo. Safi mwamba, tuko pamoja nawe, Mola akusimamie, nami naamini ushindi wetu, ameandika Karidi Ahmedi. Tunakuamini sana, viatu tu ndo uchukue saizi yako visije kukubana, ameandika Saa Carvin huyo. Atapasua mtu, anajiita official Diamiuchu huyo. Atapigwa kama ngoma, ameandika hivyo. Huyu anajiita Baraka Chacha huyo. Inshallah shosho, ameandika Fei Hey. Tupigie mtu shosho, Kiv Ngoyu anajiita hivyo. Ulipo tupo Twaha Kiduku, anaitwa Bin Almas. Kawa kama kawa, mtoto wa Morogoro, ushindi lazima mwanangu, ongeza juhudi mzee baba, anaita Nasibu, amejiita hivyo. Ize Power anaitwa Am Junior huyo. Champion anajiita mzee wa 255. Na watu mbalimbali wakitoa maoni yao, kama huyu ameandika Moro in Tanzania stand up, anajiita Freddy Bagenda. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekiandika bondia Twaha Kiduku kuelekea katika pambano lake? Mako Dinda, Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, shosho, sitowaangusha wadau wangu, inshallah tukutane Mtwara tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2022. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata link ambazo zipo katika description hapo chini au maelezo ya hapo chini, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Lakini pia nikukumbushe, kwa sasa tunakaribisha matangazo. Kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz kwa bei nafuu zaidi. Cha kufanya, tuandikie ujumbe mfupi au tu DM katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter, utuandikie mawasiliano yako, nasi tutaweza kuwasiliana na wewe ili kuweza kutangaza nasi hapa kupitia 1news Tz kwa bei nafuu zaidi.